Kwa jina naitwa Emedi Stopa John Pombe almaarufu mtaani hapo, ukiniulizia hata kwa mtoto mdogo aliozaliwa juzi ananijua Stopa John Pombe.
Kama linafanana na jina la Mheshimiwa Rais.
Kidogo litaka lifananie, ila halijafanania kwa sababu yeye kamalizia Magufuli. Ila mimi hiyo sikumalizia. Mimi naitwa Emedi John Stopa John Pombe. Umeona? Sasa katika swala hili hapo la kuzungumzia kwamba vijana au wanaume kuwa tegemezi kwa wanawake. Kwa muono wangu mimi, kwanza inatokana na mazingira waliokuwa wamelelewa toka hapo awali. Kwa sababu gani? Mama ashamzoesha mwanawe nyumbani, mama nina shida na 500, nina shida na 1000, anampatia. Mama nina shida na 2000, nina shida na kiasi kadhaa, anampatia. Mama kuna nguo mpya imetoka, nataka nikanunue, anampatia. Wakati sisi wenyewe tunajijua kabisa maisha yetu mtaani ngumu kumeza, ni mpaka uhangaike, ubebezege, ufanye nini, na uzoefu ndio unatokea hapo. Umeingia gereji, umepiga spana, umefanya nini, unaunga, ndio unaenda kufanya mambo yako. Lakini ukishazoea vya kugawa na mama, lazima utapata tabu baadaye. Sasa ndo unakuja kulikutaji mama sasa kama hilo lenye vyake, afu ndo kashakumind kijana. Wewe huwezi kuruka kwa, yani kiukweli yani. Ila na swala hilo nasisitiza linaanzia kwa wazazi nyumbani. Ile kumlea mtoto vile anavyotaka yeye sio unavyotaka wewe mzazi, au sio inavyotaka jamii. Ndio maana inafikia huko, na yeye akishampata mama mwenye hela zake, mwenye kigari chake, anapewa gari atembee tembee nayo, anaona yes, hapa ndo nimefika. Kwa hiyo tena akiachwa na yule, anamtafuta tena mwingine kama yule. Nyumbani kwanza wazazi wabadilike kidogo kwa watoto zao. Mtoto akishakuwa bale, basi pale inabidi naye kidogo ajitahidi jitahidi visemble semble vile ahangaikie kwa upande mwingine kuvichanga yeye mwenyewe. Uzoefu ndo unaanzia hapo. Kuna wengine wanasoma sawa, wanaosoma wapige kitabu, lakini wasiosoma ndo kama hivyo, wajumuike na wao katika vijiwe vya kubeba zege, vijiwe vya gereji, wapi wapi, umeona bwana, ili mradi waanze uzoefu mapema, hata kama itakapofikia baadaye wasije kupata tabu. Tabu hiyo inakuja kwa sababu hajajizoesha mazingira yao ya kutafuta hela, ndio maana anakuwa katika staili kama hizi hapo hizo. Ni rais wa wanyonge, hilo kwanza pongezi kubwa sana kwake. Yaani ulivyosema tu hapo tayari mimi naona tayari ushanisemea yani. Kwamba yeye ni rais wa wanyonge. Umeona bwana, wale wajanja sasa hivi sasa ndio wamekuwa wajinga na wale wajinga tumekuwa wajanja. Kwa sababu kama mimi hapa, umeona bwana, mimi mwenyewe ngumu yani. Sina vyangu. Umeona bwana, nahangaika na sijui kazi yangu maalumu ni nini. Lakini ikitokea zege napiga, umeona bwana. Njoo gonge bati kama kawaida, umeona bwana. Njoo sukumize toroli na sukuma. Umeona? Lakini kwa hali kama hii hapo, na mimi sasa hivi nakuwa nang'aa yani kutokana na mazingira, yani kwamba vile visemble vya kubeba nani vya kusukumiza toroli na vipata, umeona bwana. Vya kufanya kazi gani na vipata, umeona bwana, na haki zetu zingine zinaonekana, umeona bwana, viwanda halikadhalika ndo kama hivyo, vinaongezeka, umeona bwana. Ukienda njia kusini sasa hivi hapa kuna viwanda kibao kibao hapa vimefunguliwa funguliwa katikati hapa. Kwa hiyo sasa hivi wanyonge hatuishi kinyonge. Sasa hivi wanyonge tunaishi kijanja. Kwa hilo tu mheshimiwa nampongeza.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mpwapwa oye!